Wamekusanyika pamoja hii leo kwenye Chuo Kikuu cha Kenyatta kujadili masuala ya utekelezaji wa mtaala mpya katika vyuo vikuu. Maudhui ya kongamano hili ikiwa ni kuhakikisha hakuna ambaye anaachwa nyuma kwa kutoa mafunzo halisi na yenye bora nchini. Akihutubia washikadau mbalimbali katika kongamano la tatu la kitaifa kuhusiana na suala nzima la utekelezaji wa mtaala mpya, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kwamba kama taifa tunafaa kutoa mafunzo ambayo yana manufaa kwa wanafunzi na Wakenya kwa ujumla.
22 as per our constitution, that session. Begging that we hear the lady's voice first. We have listened to us time possible 10-15 minutes to give us the punch.
Values, the theory.
Time is of essence because we are running. Before I was appointed, I was asked whether I have capacity to deliver. And I said, yes, Your Excellency, because God has made me alive. My cup is always half full and I'm filling it. It's not the half empty which I'm emptying. And since I got into the house, I found it is tighter, but I think together we can deliver. So that's one of the most important bottlenecks that we have, because as teachers are accepted for training, they must have a curriculum that is relevant, that is going forward.